Jina naitwa Peter Kamau, mimi ni mkaaji wa Nakuru na mimi ni mtu wa UDA die hard, na siogopi kusema hivyo kwa sababu ni ukweli.
Tamuongezea like hiyo sura yake itaonekana vizuri.
Walifanya yangu last time.
Hata serikali ikiwa mbaya, saa zingine inakuwa mzuri kuliko.
Hiyo kofia yako yako.
Mimi sina mengi kwa leo, lakini imebidi nifike hapa.
Kwa hiyo yeah.
Jambo ya kwanza, nimekuwa Gilgil kwa muda wa
Lakini si ulipata
Sana.
mwezi mmoja. Nilikuwa nimetumwa huko kufanya kazi ya kujengea wananchi choo
TikTok walinifikisha bana,
sana.
wa market ya Gilgil, na nimejionea mambo mingi kuhusu hiyo kazi.
Mimi nilienda viral. Unajua kuna mtu alidanganya wanafunzi.
Nimepata mheshimiwa MCA anaitwa Rose,
Waliwadanganya.
Nikienda viral hivyo nalipwa.
na huyo Madam Rose ni mtu mzuri kwa kusema, lakini mbaya kwingine.
Mnalipwa, mtapata watu hawakupesa.
But mimi siku mimi nakula hiyo pesa peke yangu.
Madam Rose, wakati nimeenda kufanya kazi huko, nimefanya kazi na nikamaliza.
Mwenye fake tu hapa.
Kukamilisha kazi, Madam Rose akapata mtu mwingine hapo, rafiki yake.
Mtu anakuja ananiambia mimi nakulipa na kupei pesa.
Aha, uzuri ni hiyo namba nitawaongelesha nikimaliza, nitawaambia mnaangalia unatusi Ruto unamaliza, unapeana namba.
Madam Rose huyo jamaa akakuja akachukua materials zangu na Madam Rose akamtetea. Sasa mimi nataka niulize swali rahisi. Ukiwa mheshimiwa, vitu ya contractor itaibiwa aje ukiwa
Sasa namba
Unatusi Ruto unamaliza, unatusi Kihika unamaliza, na namba unapeana namba.
mheshimiwa na ili hali unatetea huyo mtu ati juu amechukua vitu amemwaga kwa soko?
Hmm?
Mimi nataka kusema hivi na nataka kuongea hivi, na kama ingekuwa mzuri hii video ingefikia mheshimiwa Rose. Mbona mheshimiwa unatetea waizi waibe mali ya contractor? Mbona MCA Rose unatetea waizi waibe vitu ya contractor? Na wakati nimeenda kotini na wakati nimeenda kwa polisi unasema ni withdraw kesi bila sababu yoyote. Nataka kukwambia mheshimiwa hivi, raundi hii umecheza na mbaya, na mimi nitaendelea kufanya kazi, na ikifika mahali tutaenda polisi, hata wewe bado tutakuweka ndani, kwa sababu wewe ni mwizi, kwa sababu huwezi tetea mwizi, huwezi tetea mwizi na wewe ni mheshimiwa.
Nataka kama watashika mtu hivi waseme tupeleke kwa mtu fulani kwake, unajua huko.
Unafaa utetee pande yote, ukielewa kitu moja, hii wodi ni yako na ufai kufika mahali unashirikiana na wezi. Pili, jana nilisikia kuhusu CS Mithika Linturi. Mithika Linturi kwangu mimi sioni ako na makosa yoyote, kwa sababu yeye ako kwa ofisi, fertilizer iko na wafanyikazi na vitu mingi. Mithika Linturi ni kupitisha, hawezi jua ile kitu iko ndani ya gunia. Kwa hivyo kusema ni kumpinga ama kusema ni kumtoa kwa uongozi, hiyo haina issue yoyote.
Pata title
Wacha tupate yeye makosa ingine tuone kama atabadilika. Ya tatu, nimepita hapa Eveready, nimeona yale maneno, nimeona hapo, nimeona maboma za watu zimebomoka, watu tu wanaambiwa hiyo ni mbaya, na hakuna saini yote imewekwa hapo kuonyeshana ni mbaya. Sijapata afisa mmoja yeyote amesema hapo ni mbaya. Wanatuonyesha tu kwa TV venye kunakaa, lakini ha take action yeyote.
Penye imefikia stage 4 tunarecommend kuwa wewe
Watu wanaumia hapo ni mbaya, na hata saa hii hata ukienda hapo utasikia tu huruma. Mimi naomba tu serikali ambayo inaongozwa na William Ruto ambaye ni rais wangu ajaribu tu kuangalia hiyo nafasi na angalia hao watu wote wajaribu kuondolewa hapo, na wao watu wako na shida mingi zaidi.
mama na demu wa Mtembea anaitwa Betty aliniambia, nikwambie, hata kama uko na 10 nini subscribers, weke video mzuri na ukuwe consistent kila siku, usiwahi kosa kuweka video.
Mwisho, nataka kutoa rambirambi zangu kutoka hapa nipeleke Mai Mahiu, juu nimekuwa huko juzi na nimeona yale maneno imetendeka huko. Mimi naomba tu Mungu tu alinde hao familia wameachwa na wamenye tu wameenda tu waende salama, tupatane mbinguni.
Pia unaweza pata video yako iko watu wameona.
Asante sana na Mungu awabariki.